Mamlaka ya Kudhibiti Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA imewatunuku tuzo waandishi wa habari walioandika habari zinazohusu masuala ya rushwa kwa lengo la kuongeza kasi za kuibua na kufichua vitendo hivyo vinavyorudisha nyuma maendeleo.
Asha Ahmad Saleh mwanzo alimwakilisha Munawar. Naomba tumpigie makofi Asha Ahmad Saleh kutoka TTFL, na yeye anapatiwa zawadi ya laptop. Tunathamini mchango wake, tunathamini utendaji wa kazi zake.
Mkurugenzi mkuu wa ZAECA ndugu Musa Haji Ali alikuwa ndiye hasa mwenyeji mkuu katika hafla hiyo. Yeye alianza kwa kusema.
Amini walioandika hawakuandika tu kwa sababu kuna tuzo au kwa sababu tu ya ushindani. Wameandika kwa sababu ya moyo ule wa kupambana na rushwa walionao, na huo ndio mchango wao. Mimi ninachofarijika zaidi kwamba kwa utaratibu wa njia hii tuliyoitumia imekuwa ni sehemu kubwa ya research ambayo watu waandishi wamepata fursa ya kufanya kuielewa kwa upana zaidi jamii yetu na tatizo tulilonalo, kiasi cha kufikia kuandika walichoandika.
Katika hotuba yake kabla ya kukabidhi zawadi kwa washindi hao, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amesema kuwa rushwa ni tatizo kubwa na linahitaji ushirikiano mkubwa ili kulitokomeza.
Wanaofanya rushwa hawatoki mbinguni, wanaofanya rushwa wapo humo humo duniani, ni part of us. Hasa kama wapo watu miongoni mwetu wanakula rushwa, wanapenda rushwa, wanatoa rushwa, hao ni watu hatari sana, na lazima tufike kama alivyosema mkurugenzi, zero tolerance. China hivi sasa they are better, wako vizuri, nadhani kuna zero tolerance. Kule rushwa unanyongwa tu. Sasa mimi ninachoshauri kwamba tupambane sana, tufahamishane. Tufahamishane vipi? Kwa sababu swala la rushwa linahujumu uchumi, maendeleo ya nchi yanadumaa, lakini pia yanajenga tabia ya uvivu.
Nimezungumza pia na waandishi wa habari walioshinda tuzo hizo mwaka huu wa 2019. Wao walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza na furaha sana kupata zawadi hii kuwa mshindi wa kwanza katika mashindano haya. Ninachotaka kuambia waandishi wa habari kwamba tusisite kuzichangamkia hizi fursa ambazo zinatokea, kwa sababu mara nyingi waandishi wa habari wanakuwa wanajiweka nyuma, baadhi yao, sio wote, na wengine wanakuwa wanasema kila kitu kinaenda na watu wake, kwa hiyo mimi sishiriki kwa sababu hata nikipeleka atakuwa hawatokei, yani nitakuwa sishindi. Waondokane na dhana hiyo.
Tusiweke mbele kwamba tuandike rushwa kwa kupata tuzo. Mimi nafikiri tuanze sasa kuanza kuandaa makala na vipindi vinavyohusiana na rushwa kwa mwaka huu. Tusilenge moja kwa moja kwenye tuzo, lakini iwe ndo kazi yetu, kwa sababu ya mambo haya yanataka juhudi ya waandishi wa habari kwa kweli, na kuna mambo mengi ingawa hapa kwetu Zanzibar ni magumu, kwa sababu mara nyingine inabidi uguse maisha ya watu, maslahi ya watu katika kuibua mambo haya ya rushwa na uhujumu uchumi. Lakini tujipe moyo kwa sababu wizara iko nyuma yetu, ZAECA iko nyuma yetu, tuendelee kufanya hizo shughuli.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo hii nimebahatika kupata tunzo hii ya mshindi wa kwanza katika kategori hii ya TV online, na kwa kweli ni kategori ambayo kwa kweli waandishi wengi huwa hawapendi kuandika katika online, lakini niwaambie tu kwamba online nyingi sasa hivi zipo Zanzibar na washiriki katika mashindano mbalimbali ambayo yanatolewa, kwa sababu waache tu kuandika habari ambazo kwa pengine zile tuseme za kuitwa, wajitume. Kazi ya mwandishi ni kujituma, na ushindi hauji tu bila ya kujituma. Kwa hiyo mimi niwaombe waandishi wenzangu kwamba wajitume katika kufanya kazi, hususan huku kwenye online ambazo ni TV za kisasa zipo. Lakini vile vile niwashukuru sana ZAECA kwa kuweka tuzo hii ambayo kwa kweli imesaidia kwa kiasi fulani kuweza kuwafanya waandishi kuweza kuandika habari mbalimbali, na nishukuru tu kwamba nimefanikiwa kupata huu ushindi wa kwanza.
Kwa maoni na ushauri tutumie kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.